Majina yangu naitwa Annmbula kutoka Embakasi East. Mimi ni Mkamba. Mimi ndio chairperson ya Wakamba Nairobi County. Kulingana na maoni ya Wakamba wengi na kulingana na mipangilio, wamenichagua kama chairperson wao Wakamba. Hatuhusiki na chama, either chama yoyote, either UDA, Wiper ama ODM. Sisi tuna focus na Wakamba wa Nairobi. Tumeamua tutaongea na lugha moja kama Wakamba wa Nairobi na tuhakikishe tumeleta uongozi karibu na sisi, ndio hata sisi tuenjoy na tujihisi sisi ni Wakenya na tuko katika Nairobi. Katika mipangilio yetu tumepanga mambo mingi, lakini cha muhimu ni kuleta Wakamba pamoja, wachukue kura. Gen Z wetu wachukue kura, na wale wengine wote katika ground. Mimi ni mama wa ground. Wale wengine wote wachukue kura, tuweke watu wetu pamoja, tuongee na sauti moja, tukue na kura. Na wale wanachukulianga kura, na kwa sababu sisi Wakamba wengi wetu ni waoga, wanachukuanga kura na wakijua ni siku ya kupiga kura wanaenda kupigia nyumbani. Tunawaomba warudishe kura katika kaunti ya Nairobi, ndio sisi kama jamii ya Wakamba tukuwe na usemi katika Nairobi County na tukuwe na nguvu katika maadili na mipangilio yetu katika Nairobi County. Tuko tayari kumobilize Wakamba kwa vitongoji vyetu vya Nairobi, kila constituency, 17 constituency tutatembea zote, na tuko na viongozi wengi. Leo tulikuwa na mkutano, ilikuwa na over 200 members, na tuko tayari kumobilize na kutembea pamoja na kuongea na sauti moja. Tutembee kwa vitongoji vya Nairobi, tulete jamii yetu pamoja, jamii yetu injisikie iko kwa serikali na injisikie inaishi Nairobi. Tunawashukuru sana jamii ya Wakamba kwa sababu wanasikia wito na wanaitika wito kwa kurundiana pamoja kama jamii, wamekubali. Asanteni sana.
Niko na swali hapa. Unaamini kama Kalonzo Musyoka ndiye mkubwa wa Kamba?
Mimi naamini ni mkubwa wa Wakamba, lakini other side tunasimama kama jamii ya Nairobi. Nairobi ni ya kila mtu, na Wakamba lazima tuongee na sauti moja ndio tupate nafasi katika serikali ambayo tuko nayo na serikali ambayo ijayo. Tuko tayari.
Sasa hivi upande wa upinzani ambao ni upande ambao ni wa Gachagua, Kalonzo, kina Oparanya, kina Matiang'i, kuko na watu wengi ambao tunadhaminia kwamba wataweza kupeperusha bendera kushindana na Rais William Ruto. Hivi kwa muonekano wako unaona nani ambaye anastahili kushindana na Rais William Ruto?
Mimi siongei mambo ya rais hapa. Leo nimesema sisi kama jamii ya Wakamba, nikiwa chairperson wao wa Nairobi, tuna focus na jamii yetu, tuilete pamoja, tuongee na sauti moja, tupanye kazi kwa pamoja na tupange familia zetu ziinuke. Tumebaki nyuma sana kwa sababu ya kufuata chama, kufuata wanasiasa. Saa hii hata mimi nilikuwa najiita Mama Unda, lakini nimeiweka kando. Saa hii sitambui, natambua mimi ni Mkamba na nataka kuleta jamii ya Wakamba pamoja na tuendelee kama Wakamba na tulete watu wetu pamoja, watoto wetu wapate kazi. Wakati wanasiasa wanasimama wako na interest. Sisi kama jamii ya Wakamba tuko na interest, watoto wetu wapate kazi, jamii yetu ikue, itoke kwa shinda. Jamii yetu imeishi kwa shinda kwa sababu ya mgawanyiko wa kisiasa, na katika familia zetu tumeishi katika shinda kwa sababu ya hii mgawanyiko ya siasa. Inakuwa mara Kalonzo, mara Ruto, mara Gachagua. Sisi hatuna hiyo. Sasa kwa mkutano yetu sisi kuanzia leo na safari imeng'oa nanga, tuna focus na kabila letu sasa. Ndio hata tukiungana na jamii wengine wawache kutudharau.
Ndio waone sisi tunaongea na sauti moja, ndio nikienda kwa jamii zingine wananiona mimi ni mtu wa maana. Wenye viongozi wenye niko nao hapa wakitembea kwa na jamii zingine waheshimike. Tumeamua tutajiweka kama jamii kitu kimoja, na tumeamua tutaheshimiwa kwa sababu tukiwa kitu kimoja na sauti moja na tulete kura mingi, tunaweza kuwa na decision ya tutafanya nini, what next. Hapo tutaamua baadaye, lakini kwa saa hii tunaweka jamii pamoja.
Tumeshukuru.
Karibu, mbarikiwe sana.
Okay, nashukuru Mungu kwa wakati huu umefika wa leo. We have had a meeting here in All Saints Cathedral, na sisi kama vijana wa Kamba tunataka kusema jamii ya Wakamba saa hii ule chairperson ametoka hapa ameweza kusema bula, na kidogo nitofautiane naye kwamba ati Wakamba tuko waoga. Saa hii the generation that is there, fear is no more and the fear is gone. Sisi tuko hapa kutetea msingi wetu wa kisiasa kama wanarika and as youths from Ukambani. And not only Ukambani, mahali popote pale pako na Wakamba, iwe ni Nairobi, iwe ni Mombasa, iwe ni Tharaka Nithi, may it let call it whatever you want to call it. What we are saying as a Kamba people is that we want to unite, and as we speak now, the community is already there. We've already united, and we are not there for political parties. We are not taking in either sides of political parties. We kama unataka kukuja kusema huu muni back up sisi kama Wakamba, nataka munifanyie hivi, hatutaki mambo na promises. Do as you want us to back up you. And after all, I don't think whether we are there to be in opposition once again. Time for being in opposition, I think it's gone. We need to come up with ideas and front our leaders and make them move forward, contest for these seats, grab them, because sometimes power is not taken, is not given by people, it's grabbed. If it's grabbed through voting, we will vote and vote and make sure that our leaders have ascended to these political powers of these political seats, so that we may be counted as a community. We are no longer marginalized anymore. Sisi ni jamii kama wale wengine, na tunasema ni lazima tutambulikane. Asanteni.
Kwa majina naitwa Samuel Nzuki kutoka Kathiani. Tulikuwa tumekuja hapa, tumeletwa na charity wetu Mbula ili tuweze kuunganisha Wakamba wote Nairobi, tuweze kuwa tunaongea na lugha moja. Hii ni kitu tulianza hapo kitambo kidogo, ilikuwa tumeanzia Embakasi, Embakasi East, na tunaona kimekuwa kabisa kinasambaa Nairobi mzima. So yetu ni kuambia watu wote wote wa Wakamba wakubali wote wachukue kula na tukubali kupiga kula pamoja kama jamii ya Wakamba. Hiyo ndio lengo yetu kubwa, kufanya kazi wote tukiwa pamoja na tuwe na umoja. Mmoja wetu akiguswa ama akilia, tuweze kuwa tunaweza kuja wote pamoja na tusaidiane kama jamii ya Wakamba. Tukifanya hivyo, tunaona kama Nairobi tulikuwa tumeachwa nyuma kiasi, lakini tukienda hii mlengo umeletwa ni Mbula na Mutua, tunaona kama tunaweza faulu Nairobi. Ile tu naweza dhusha jamii yetu ya Wakamba na ngine na Kikamba tikasyoke ingi kuthi kunia kula musyi tukunie kula ku Ilovi nundu ona mundu lo kupita Ukamba apita na kula 20 ni Mukamba witu. Ona akakunwa kula itatu azuwe sembetwe kamukunie musyi akakunwa kula itatu apita Mukamba witu. Twose ivila ba Ilovi nundu miaka yakwa ni mutumia itwethaa na mbunge ta Nthenge ba Mathale Kamukunji Mulusia Makandala, lakini yu tibuka bana mau na andu mayuma naku Kisumo kana muvakani wa Uganda moke kwosa ivila kuu kwitu na ithe tiina kimwe. Nitwenda muno muno mbai yitu twose ivila ila vatonyeka kwa muuo ti kwa kau. Thank you.
Na nikiuliza swali, chairman wa DCP party ambaye ni founder Gachagua, juzi tulimuona huko maeneo za Makueni na huko akielekea Mombasa amewaita macousins.
Mmekubali hiyo jina ama mnaweza sema aje?
Si yeye alituita makazeni, tunakuanga makazeni. Kwa hivyo ni kama kukumbusha tu, kwa sababu we are border, we are married each other, hata lugha tuna ni almost. Kwa hivyo si kitu ana flame, ni kitu inakuanga
Sasa hii ngema iko very united na very strong.
very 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 much united than ever before. Hapo awali kidogo walikuwa wanaona kama tuko wachache, tulikuwa naitwa Kamui Kamba, lakini kumbe ile njiwe linakataliangwa ndio ilipika nini, ilijenga nyumba. Wamekuja tufanya kazi pamoja. Thank you.